Unasikia mimi niko nimesimama hivi. Ile yenye anasema ulikuwa unaongea nini online ongea. Ile naenda kuongea nisikia ki street party ya shingo hapa wewe. Kwanza nasikia ni kama dina dedi kwanza. Hey, watu kwanza wanatutoanisha. Inakuwa hata kama wewe ni mwanaume na mimi sikuwa nataka kupigana juu mimi naye kusema ukweli hiyo Risiti hata kama nasema yeye anapigana na wanaume.
Nani ndio mwanaume?
Mimi naye siku hizi nataka kuwa baby girl, nataka kuwa mrembo. Mimi nipigane na watu waniharibuso. Mimi sikuwa na hiyo intention. Mimi nilikuwa naenda hapo tuongee. Juu hadi hiyo video inaonyesha unaume amevaa jezi ya yellow na short ya red akimshika hivyo ni anti yangu. Alimwambia acha kupigana huko na mimba. Anko yangu akamwambia acha ujinga uko na mimba, unataka kutuletea mahasara, sisi hatuna pesa ya kukulipa.
Hello guys, welcome to KasaBoss TV. Na mafans, family wenye mmeanza kunipenda, nashukuru sana because remember KasaBoss TV is well rooted kukuletea stories za East, kukuletea kitu yote inafanyika hata West, but sana sana streets. I call them streets because this is where we grow. When you talk of Huruma, Mathare, when you talk of Kiamaiko, when you talk of Eastlando yote na West Side yote, Kibera, wapi, Unge, I'm rooted kuleta hizi story and I want to thank you for guys subscribing. We are on the road to 100K subscribers na hapa stories zitakuwa ni mwecheche sana. Na wale watu wenye waliniambia KasaBoss kwa the last interview niligeuka the interviewee. Yani pale comment section ni KasaBoss, wacha mwenye amekuja kufanya interview afanye. Ungekuwa unajua hii story ungetufanyia. Ni sawa, nimewasikiliza, but I said it was my first interview. It was to be more of a conversation. So nimelearn. So let's see how today itakuwa. Now today niko na guest and this guest is well known, is well feared because natumia zile word niliona ama nilisikia mahali. And this girl is none other than Gala Not Nice. Unafilaje Gala Not Nice?
Mimi na feel poa.
Aha.
Kitu ya kwanza nashukuru God ameniamsha leo, niko na gift of life.
Aha. Aha.
Tena nashukuru sina mamlima kwa uso, sijafinywa vile watu walikuwa wanatarajia.
Aha.
Mimi niko fine.
Aha. So guys, we are here because of a story that imekuwa ikitrend sana. Nimeiona pale mtandaoni na nikasema lazima nitafute. Remember, our shows zinaleta clarity on whatever is happening. And kumekuwa na issue ya Gala Not Nice na msichana anaitwa nini?
Risiti.
Risiti. Hey, tuiachie hapo. So guys, we're going to be coming and then back into that story. But before that, I want us to know who is Gala Not Nice. Have you subscribed? Have you liked Gala Not Nice? Utaambiwa subscribe kwa hii channel ya Mana Boss.
Wa subscribe na wa share na wa comment.
Why Girl Not Nice? Why Girl Not Nice? Mbona hiyo jina ya Girl Not Nice?
Kitu ya kwanza, Not Nice ni jina ya mtoto wangu. Sasa nikaunganisha hizo majina. Mimi kwa mtandao tu ni wao nijua ka Girl Not Nice ama Mom Not Nice. Not Nice ni jina ya mtoto wangu, lakini hiyo si jina yake. Hiyo ni nickname. Ni vile nilikuwa nimetambua Vybz Kartel sana, ndio maana nikapea mtoto wangu hiyo jina. Juu Not Nice ni director wa Vybz Kartel, ni director ama producer, kitu kaa hiyo.
Oh, Not Nice is a producer most likely, and that's great.
Yes.
Okay, so are you like ukipea mtoi jina ulimpatia because ya hiyo ama ya kupenda Vybz Kartel, you felt like ulikuwa unataka tu make sure kuna mtu wako mwenye ameshikilia hiyo jina na kuna Kartel kwa familia yako, ama ni inspiration tu ya hiyo music peke yake?
Kitu ya kwanza, babake ni Mkartel, mamake ni Mkartel.
Ni Mkartel. So lazima ongeza Kartel Junior.
Lazima tuongeza Kartel Junior.
Okay.
So ndio maana nilipea mtoto wangu hiyo jina. Juu nimeona hiyo jina iko fine, hiyo jina ina watu wengi. Juu mimi najua kwa barabara nikipita nikisikia Mama Not Nice lazima niangalie. Juu najua tu the only one ni mimi tu, si mwingine.
Unique.
Yes.
Okay, big up yourself and big up kwa Not Nice, big up yourself Champe, agrow be positive, agrow kukua successful, and pia mom ako kwa hiyo journey. Over 47K followers on TikTok.
Inshallah. Yes.
Who are you and what do you do on TikTok?
I'm doing content. Mostly mimi hupenda kufanya content. Juu mimi naona mimi niko mfani. Mimi nakuanga mwingine mnoma. Hii nyingine mwecheche. Na mimi kitu mwenye mimi hujua kwa ground si kila mtu atakupenda. Au followers wote 47K hapo kuna watu kama 20 wananipenda, au wengine pia wananichukia. Yeah.
So kwa hiyo content unafanya, ni what type of content? Do you have a YouTube channel? What type of content is it and do you have a YouTube channel?
Mostly mimi nafanya tu content za ghetto. Unajua ni venye pia sina mtu wa kunisupport, sina kamera. Ningekuwa na yani unasikia simu kama ka S25 hivi. Mkia ama ka fold hapo nayo ningekuwa mbele.
Yeah.
Sasa mimi ni tu content za ghetto sana sana za East. Kama vile watu wananijua online hapo, mimi ndio mama wa East, mama wa Eastlando.
Mama wa Eastlando. Okay, before we get away from that, is content something that you really love to do?
Yes.
Is it a passion that you have?
Yes.
And right now, umesema if you could get a good phone, ungefanya content kabisa.
Yeah.
Kabisa.
Yes, kitu ya kwanza unajua support. Hauwezi peke yako, si unasikianga umoja ni nguvu. Lazima ukuwe na support pale pia ndio uende mbele.
Okay.
Kitu ya kwanza si tunasema anaweza taka simu, simu niko nayo hata kama itoi kamera safi, hata kama iko best. Kitu ya pili simu pia support, juu pia sijui naweza waambiaje. Support ni muhimu sana. Lazima mtu akuwe na support ndio atoke kwa ground.
So right now, sorry to cut you short.
Yeah. Yes.
Right now, do you have a gadget that can record a good video and a good audio?
No.
So let's do this, guys. Remember, KasaBoss, we are building structures.
Yes.
And one of the things nataka ni brand making for people like you who are really into the process of this creativity.
Yeah.
And KasaBoss nikikuwa part of it because I understand it fully. Tunaweza come up with an idea. Actually, this is what we'll do. So guys, I'm na pin your YouTube channel on comment section hapa.
Yes.
Guys, go and subscribe to the YouTube channel. Again, I, KasaBoss, I will offer guidance kwa creativity. But right now, we want siwezi kubuy teje, sina hiyo ganji. So guys out there, if tunaweza pata simu poa kabisa, hizi kampuni tuko na masimu ama mtu yote mwenye ako na wase wengi watch KasaBoss tuko na ganji. Mimi I promise I will give the creativity guidance because I'm having a company that's coming. It's going to be launched from March that will be helping creatives. And I want to be in the space ya GHURL NOTNICE because that's touching. Like once you feel like somebody knows what they want to do, you don't have to come and always be doing interviews with me. You can as well have your platform where you can do the ghetto content for you. Utuoneshe shughuli venye ziko, wewe na Notnice pia mnaweza anza kugrow mkimove, utuoneshe mambo mingi sana. And these things that you post on TikTok also, we can have a way inaweza tengenezwa tuiweke kwa mtandao on YouTube. I think that could be a really nice thing.
Yes.
So guys, hebu niambieni tufanye nini, and if you want to kupata GHURL NOTNICE, kindly hapo, can I share your number hapo kwa nini?
Acha niweke namba yangu hapo, kuna mmoja anaweza kuwa amenikufia. Namba yangu ndio wekea hapo.
Una mtu?
Sina walai.
Okay, sir, I will share her number on the description of this video. So make sure you get the number from there. Now, talking of the content that you do on TikTok, eh?
Yes.
Kutoka nikuwe single, ndo nimejua pesa bwana yangu alikuwa anapelekanga wapi.
Yes.
That's something that I found on your content. So ulipata aje after umekuwa single? Are you single yourself?
Yes.
Uh-huh.
Yeah. Kitu moja sasa, acha nikuletee straight to the point hapo kwa toka nikuwe single nilijua bwanangu anapelekanga pesa wapi. Unaweza pata boy ako na side chick, si ndio?
Uh-huh.
Hiyo side chick amemwambia je, nataka pesa ya kushukwa. Si vile amemwambia hivyo, unapate pia bibi amemuitisha. Kitu moja utaona huyu boy atashughulikia side chick haraka kushinda ule bibi. Juu anajua bibi hawezi enda, side chick anaweza enda.
Sure.
Sasa lazima ashughulikie side chick. Si kuna msemo inasemanga hakuna mtu mcaring kama side chick.
So wana feel maboys wanakuwaga sana sana pesa yao inaishia kwa side chicks.
Hivyo sasa. Yeah, ukweli.
But you have men like me, men who we are just focused with our ladies when we are dating. Au hujapatana na wote wako na mambo?
Siko sure. Mi sana sana mi hupatana na mageng.
Aha.
Mauru.
Na wewe uko sure wewe pia ukuangi unapima huyo boys
Siku ingine mpima. Mi naweza pata kijana nimpende, lakini sasa shida ni vijana wa ghetto ni wa toxic.
sana?
Sana sana wa east side. Lakini si wote. Sasa tu nisiharibie wa east side wote jina.
Aha. Ya, hapo leo una bahati, leo utagongwa because umesema vijana wa East Side wako toxic.
Wewe. Oh, si vijana wa east side.
Guys, kwa comment section tandikieni yeye kabisa. Girl Not Nice tunakutandika sana.
Si vijana wa east side.
Talking of that, na vijana wa East Side, there's these things about silver boys. I can see pia uko na meno. What is it with the silver boys? Nyinyi wasichana wa East na silver boys. What's it with the silver boys?
Hey, hii nyingine mwecheche. Kitu moja inafanyanga tunapenda vijana wa silver. Vijana wa silver huko wa smart. Look Alafu akisha kusmile hapo uone 925. Aya, amekumaliza. Alafu sasa ukuje uangalie shingo. Ah, kwisha.
Kwisha.
Alafu ukuje uangalie kiatu.
Kiatu.
Clarks. Ashamaliza.
Hii yangu inaweza umemaliza mabado?
Ay, bado hii pia yako inawamaliza.
Inaweza kunywa?
Eh.
So umesema kitu nimebakisha ni nichafue.
Eh, na uweke tu, yani uweke tu kamoja tu hapo 925.
Nikichafua ni kamoja, alafu nini moja hapa chini, alafu maybe moja hapa na moja.
Basi hiyo tu.
Hivyo nitawakunywa. Mana boss, mana leader. Nimepata tips. Anyway, kumekuwa na beef.
Yes.
Na beef, nyinyi mko na beef already, but before tuongelee beef yenyu, kuna beef imekuwa. Which side are you? Team Toxic or Team Buruklyn Boyz?
Ai, Toxic forever. Mimi ni wa Toxic.
Okay, wewe uko kwa Toxic because of what? Because of the lyrics, because of ni ngoma gani ilikuwa kali by the way? Because Buruklyn Boyz wako na ngoma mbili. Wako na Genje Sana na wako na Genje Sana na wako na ingine inaitwaje, director, na Dam side. Wewe director.
Bad everyday ama gani?
Genje, wewe hata hujui za akina. Do you know Buruklyn Boyz?
I don't know. Sijui Buruklyn Boyz. Mimi sana mimi wajua, mimi ni usikiza dancehall za kate, lakini sasa mwenye alinirudisha kwa ngoma za Wakenya ni Toxic.
Ongoja, you don't know Buruklyn Boyz?
Siwezi kudanganya hata ngoma moja Buruklyn Boyz hata ukiniambia niimbe sijui. Bila kujichocha.
Sorry about this phone call. We are continuing with the show. It's a big phone call. Acha tu nimwambie.
Okay.
Master. Hello? Wacha nikupigie tu, niko katikati ya interview, lakini nimesha namalizia. Hiyo ni ile simu moja senior. Na akinipigia mara mbili siwezi kosa kumchukulia, ni master.
Oh.
So by the end of the day tumesema hujui kijana wanaitwa you are sure you don't know Buruklyn Boyz?
Mimi Buruklyn Boyz nimekuja tu kujua hapa vile wametrend. Nilikuwa nawasikizanga lakini mimi mwenye ni usikiza ni Toxic. Mimi natambua Toxic.
Nataka uniangalie ukijibu hii. You don't know Buruklyn Boyz.
Siwajui ukweli, hakuna haja ya kudanganya.
Haujasikia Genje Sana?
Si hivyo sana.
Hiyo ngoma ya Genje Sana.
Hii hata sijaisikia, hata sijui.
Hujasikia Stima?
Ah, sijasikia.
So wewe unajua Bad Every Day na Damsite.
Bad Everyday na Damsite. Kwanza part yenye hiyo ni bamba. Saka stage ndio park nduthi ndio come to beef. Ai, hiyo sasa ndio nimaliza. Hiyo ngoma mimi natambua Toxic.
Alafu Buruklyn Boyz wakasemaje?
Bro.
Wajuu wajuu walisemaje kwa hiyo part yenye umesema ana park bike aandike mistari kwa mkia.
Hiyo nyingine mwecheche.
Yala not nice, so yuko fair, au yuko fair. You don't know Buruklyn Boyz, unajua ngoma za Toxic, lakini hata hujasikiza ngoma zawa. Is it that bad? Like you don't care. Muimbe msiimbe, we don't care. The only thing we care about here is Toxic, Bad Every Day.
Kila siku.
Damsite.
Yeah.
Big up Toxic, big up Buruklyn Boyz, they are giving us what we want. Now sasa kuna beef yako. Tumetoka hiyo beef ya Toxic, tumetoka beef yako ya Toxic na Buruklyn Boyz. And this has to go to record. Girl Not Nice ajui Buruklyn Boyz. Anajua tu Toxic. Hata hizi ngoma za hizi zingine hajasikia, lakini anajua venye waliambiwa. That's really unfair. You should listen to at the other side so that you can be able to judge. Risiti. How do you know Risiti?
By the way, una Risiti ni msichana tumegrow na area moja kutoka tukiwa wadogo. Na unajua penye hii beef inatokea sasa. Hadi nikwambie story hii beef hadi mnaweza shangaa. Unaona 1960 ama tuseme 1990. Babangu akiwa mdogo na brother ya Risiti walikuwa marafiki. Ikakuanga si ile yenye kukosana ile kukosana. Sasa jua sisi tunaishi hapa hivi Huruma, tumelelewa Huruma, tumezaliwa Huruma, kila kitu ni Huruma. Si ikakuwa si wamekosana juu mimi sikuwa hizo enzi, mimi nilipigiwa story. Nikaambiwa je, mama ya Risiti au kuja kwa ploti yetu kwetu kwa Huruma. Anakuja sasa, si ni brother ya babangu na brother ya Risiti walikuwa wameshukishiana. Ikakuwaje wameshukishiana, wameingia kwetu, si wamejifungia mambo mingi ile wametoanishwa. Sasa ni ile mama yake ameingia kwa nyumba tu hivi kwa shosho yangu, amepata shosho yangu, ashakuja kama uma shosho yangu wapi? Hapa. Na I think ni kama hizo nyakati hakukuwa na tetanus. Shosho yangu kitu ilikujanga kamfuria. Na ni bahati tu shosho yangu anakuanga na hips. Sio kitu ilimfuria, kitu inachosema tushana kaa kichwa. Sasa iko hapa. Sema hadi ni kama iko na miaka kama sijakosea kaa 30 ama miaka kaa mbao.
Hizo siku ulikuwa umezaliwa kweli?
Hiyo ni story.
Hizi ni story sasa.
Hiyo sa zile za wakina babu hizo.
Aha.
Sasa ikakuwa mimi shosho yangu amenipea riba. Bado tena sasa vile sasa nikakuja nikazaliwa.
Bado beef haijawahi isha hadi sasa hivi ilikuwa inaendelea. Au akina Risiti ndo anatukulianga moto, sijui anatukulia moto nini. Ikakuwa masiku zimesonga songa, sasa imeshaanza kuwa mtu mkubwa, mtu mwenye hadi najua hadi mtu mwenye nimezaa. Ikakuwa brother ya Risiti mwingine akuangi. Huyo brother yake kazi yake tu akipatana hivi na anko yangu ni vita. Anko yangu una vile unaweza kasirika leo useme leo nimeamua nijitoe uoga. Uende upige lu. Wewe umepiga mboka yako. Wewe unajua pesa yako ni halali. Anko yangu si ampiga lu, kumbe brother yake anakula moto. Ai kidogo hivi si ni vita tena. Anko yangu anashindwa rada ni gani, nini mnanikulia moto? Juu anko yangu alikuwa mtu wa crime. Brother yake pia alikuwa wa crime. Sasa ikakuwa anko yangu ametoka kwa crime, yeye ameamua juu yako na familia. Ameamua acha ni focus na ile familia yangu, juu ako na bibi wangapi? Wawili, watoto wa 6.
Wawili.
Sasa unaona kama mtu mkubwa hauwezi fikiria kukimbizana na watu, utafikiria kukimbizana na pesa ulishale watoto wako.
What? Okay. Sure.
Sasa kwa hiyo anko yangu amejitolea, ameacha crime, amekuja amekuwa youth, amekuwa unajua sasa ukikujanga ukigrow, ukuja uongee na chief, uongee na OCS, watu wataona wewe ni mrazi, wewe ni bani. Juu sasa unajua sasa bond hapo imekuwa fine juu ufanye crime. Ikakuwa hivyo hivyo hivyo, vita vita vita. Sasa ikakuwa sisi tumekujanga tena tukatulia. Hiyo mambo ikaisha. Hadi ikakuwa hiyo area ilikuwa ni vita day, ilikuwa karibu kila Disemba ni vita vita vita. Ikakuwa mwenyewe gorofa sasa sijui sasa vile alikuwa akaambia kila mtu ahame. Juu ni kama wako wanataka kuhama kwa hiyo gorofa, hadi ikabidi karibu ahamishe kila mtu. Sasa tujuangi nini ilikosa. Jadi alihamisha kila mtu wakahama. Kwa si hao wakaenda kuishi sijui ni sao. Yeye mwenyewe anatoka huko sao, sasa anakuja huku Huruma kututafuta. Ikakuwa tena tumekuwa mamorio. Kidogo tena hapo malastia, bado kuna malastia, bado tulikuwa tu na yeye bado na beef. Ikakuwa uko base. Sasa unaona, si unajua tu base za hii side. Ai, wewe bora uko base, wewe ni gang, taka wewe ni dem. Nikeje tunafanya pia unaweza fanya. Ai, ikakuwa kwanza acha nikuambie kitu kingine fani. Unaona nyakati tukianza ku trend last year, naweza kuambia tu kuwa na simu. Unajua ni kama tu ni God. Tuko na tu nyota ya internet, hatukuwa na simu. Ni ile yenye tuliingianga online. Si tukapost ile wasichana wa East na West. Kula uringe na maice pop. Ai, si ka trend. Sasa tulikuwa tunaomba boy mwingine simu anatusaidia. Namuomba simu mimi na post, Risiti ana post. Kumbe hiyo nyakati Risiti alikuwa anakulanga moto. Ni ile yenyewe unajua umeenda kwa address mtu, si unajua simu si yako. Nenda nakwambia, brother, unisaidie na simu nifanye nini? Ni post. Alafu mimi ndarudisha na ndarudisha ikiwa na moto. Ananiambia rada ni safi. Risiti yake kuja, unanipea ama unipei? Shaanza kumbondea, namwambia je, mali yangu tena unanibondea. Huyo boy anamwambia je, mimi sina mambo lakini simu yangu sasa wape. Huyo boy hadi inabidi atunyime simu. Kumbe hizo nyakati Risiti alikuta kula moto. Akidhani huyo boy ni kaa ni mtu wangu na mimi sijui alikuwa anaelezanga nini na yeye.
Hebu tusikie Risiti anasema aje hapa. Just a minute. Acha tusikie Kenya anasema kiasi.
Mnabonganga tu hapa tofauti.
Ndio.
Galano tofauti.
Acha tusikie, acha tuianzie.
Anzisha.
Hii familia inajifanya inajitambua sana. Mnabonganga tu hapa Huruma. Tembeeni venye nimetembea, mpatane na watu tofauti. Gala not nice. Hakuna venye uko. Vita ni gay ni kugei. Si ati uende uite anko yako, anti yako, nani nani kwenyu. Unaenda kuita familia mzima na ukini address ulikuwa peke yako. Mi walai sijarudingi chupa, ili nitandaze nikijitetea. Lakini kama unajitambua, huyo anko wako ni shebete, anaingilia vita ya mama dia anaanguka, na niko na ball na bado umeona nimekaza. Enyewe we ni shebete. Mnaona mlichoma huku kwa wenyewe, mkasema hadi DCI mlitoka. Mmezoea kupiga watoto wa watu mkisema ati mko na cash bill. Mlikuwa mnadhani mtanivamia nizae ama itoke. Mimi ni wala, mimi ni wala. Hizo siku zote hata nikikukuta bado heri nizalie juu yako. Shebede, hata venye umekauka kaa miwa. Unajiita baby girl unaenda kujidinyisha bonde. Kama wewe ni baby girl, kuja na moja ya Kilimani tukutambue. Ni kwenu ni mashebede nyi wote. Hiyo nundu ya mokoro yenyu mtibuni, mwache odo.
So from that kuna a few things to get. Okay, from at least from your story now I get where anasema mlikuja na anko yake, mlikuja, but is it true that mlienda kumtrace wewe, anko yako, nani nani, mkaenda kumpiga?
Yeah. Ndio vizuri. Hata ni vizuri umeweka hiyo video. Unajua acha nikwambie siku, I think ilikuwa dini last week. Hiyo video sijamaliza wiki sahi. Ndio inaenda wiki.
Yeah, ndio inaenda wiki.
Sasa ilikuwa hivi, moja mimi na kazi mtaani, hata sasa nimetoka kazi mtaani. Imekuwa mimi hiyo siku nimetoka kazi mtaani, si mimi nimekuja hivi kwetu, juu sishingi kwetu, mimi nashingi peke yangu. Unajua huku Mathare, si Mathare East, ukifikisha miaka 16 wewe unaanza kujitegemea. Mimi naishi peke yangu. Sasa mimi nimetoka area, nimeenda NS, nimefika. Kufika hivi kwa nyumba si nile nimechoka, nataka saa kukula. Anti yangu akapigia huyo anko yangu simu mwenye anamuita Shebedi. Rada ni gani? Niko hapa hivi kwa barabara, Risiti amenishika. Alikuwa na murio wake wawili, sasa alikuwa watatu. Si anko yangu akasema acha nikuje. Anko yangu akaniambia je, usitoke isilete mambo. Nikamwambia sawa. Nile nyewe nikasikia tu roho imekataa. Si mimi nikatoka nikavaa short, nilikuwa nimevaa skirt, nikavaa short nikaenda. Kufika, ai, si anko yangu alikuwa shafika mbele yangu, mimi nimefika hivi, si nishaona Risiti. Ai, mimi najua labda ni tunaongea mambo ishe juu anko yangu ako hapo, mimi najua kuna vita. Wewe unasikia mimi niko nimesimama hivi. Ile yenye anasema ulikuwa unaongea nini online ongea. Ile nenda kuongea nisikia ki street party ya shingo hapa wewe. Kwanza nasikia ni kama dina dedi kwanza. Hey, watu kwanza wanatutoanisha. Inakuwa hata kama wewe ni mwanaume na mimi sikuwa nataka kupigana juu mimi naye kusema ukweli hiyo Risiti hata kama nasema yeye anapigana na wanaume.
Nani ndio mwanaume?
Mimi naye siku hizi nataka kuwa baby girl, nataka kuwa mrembo. Mimi nipigane na watu waniharibuso. Mimi sikuwa na hiyo intention. Mimi nilikuwa naenda hapo tuongee. Juu hadi hiyo video inaonyesha unaona amevaa jezi ya yellow na short ya red, akimshika hivyo ni anti yangu. Alimwambia acha kupigana huko na mimba. Anko yangu akamwambia acha ujinga, uko na mimba, unataka kutuletea hasara, sisi hatuna pesa ya kukulipa. Kidogo hivi anaambia huyo cameraman, huyo Risiti, hebu record hapa. Alafu sasa akisema record, ananikujia hivi na mbele, alafu anajua niko na hasira. Na unajua ukiwa na hasira kuna kitu yenye huwezi fanya. Regret inakuja baadaye. Mimi nani? Pia mimi mshukishia hapo. Mimi nawekwa hiyo lami chini. Sasa ndio watu wakatutoanisha. Anko yangu ako na unaambia tu record. Pia mimi nikamwambia anko yangu record. Simu ya anko yangu ujue ni mpya. Simu ya anko yangu ambaye 40,000 hata hajamaliza siku 4. Piganisha chini. Anko yangu hadi unajua anko yangu ilikuwa hadi ampige. Anko yangu alikuwa amekasirika. Ni vile tu aliona hiyo mimba, anko yangu akaachana naye. Anko yangu ni imagine wewe 40,000 unajua nimeenda mjengo miezi ngapi wewe? Unajua nimefanya kazi miezi ngapi wewe ndio nipate 40,000 nibuy simu. Anko yangu alishukishika naye, lakini juu anko yangu ni buda. Kumuuliza kitu, hata hakumgonga, aliachana na yeye. Alisema zi kuja zikienda.
Kwa hivyo hakugongwa na gang family.
Hakuna.
Yeye ndio aliendea anko yako as you said.
Anti yangu ndiye alipigia anko yangu.
Okay.
Ankakuja. Na unakuwa hiyo video walai na hapa mbele ya Mungu hakuna familia.
Akakuja.
Wewe unajua vile ukipigwa na familia usinikaa mob. Si kichwa uso itakanika imekanyagwa na trailer.
Na
Hakuna familia yenye ilimpiga. Familia labda ni mimi peke yangu. Mimi peke yangu ndio nilipigana naye. Na ujue mimi for real, mimi ni American Heights, sikuwa nataka mambo. Sikuwa nataka vita.
But I saw a video of you.
For real.
Wacha nicheze pia hiyo video. Umesema hiyo American Height, nikasema it will only be fair when we also do a video of you. Acha tusikie, acha tusikie.
Acha nikuambie, si unajua penye naishi?
Acha tuiweke.
Acha nikuambie, si unajua penye naishi? Si hadi unajua location. Na si kuja niko huku kwetu Huruma. Kuja, we never fear. Na kwanza utafute kamera, wache kuomba simu ukilogin, umesikia? Sisi ni watu kufika bei. Siku utakuwa na hii shape na utakuwa hivi mrembo kama mimi ndio uniambie, umesikia? Siku utakuwa na American height uniambie, yeye hakuna kazi, umesikia? Ati sura mbaya, suruali safi. Sura mbaya nini? Ai, we. He? Nakwambia sura mbaya nini? Ai, we. He? Nakwambia hadi tukaitwa list ya watu warembo huwezi tokea Risiti. Acha nikuambie.
Najua watu wa YouTube wanataka hizo part sasa zinakimbia na hapo ndio nasimamisha. Anyway. So uko sure nikikaa na Risiti ataniambia all these yenye umeniambia hapa?
Anaweza kukuambia hivyo. Juu bado mimi nakwambia unaona hii mambo. Hii mambo ni mingi walai. Sijui hata kuambiaje, lakini mimi najua story atakuletea, story inaanzia hapo. Unajua hii beef inaanzia wapi? Hii beef inaanzia base huko hii side huko chini huko kwetu.
Because the surprising thing ni I saw a video.
Yeah.
There was a video, I don't know whether I downloaded it. A video of you guys together. My director unaweza iweka kama tutaipata.
Ya watu warembo.
Yeah. Director unaweza iweka. Okay, yuko hapa. Director, get that video. Mkiwa wewe, yeye, mmetulia tu base and all that.
Yeah.
So but at least umeweza kuaddress but wewe na yeye, because nikisikia the whole story is about the family things etc. But where did it start, the rain start beating the two of you? Because wewe na yeye hujaniambia pali ngori ilianzia, wewe na ilianziaje?
Sasa ndio vizuri umesema hapo hivyo. Mimi nataka hiyo risiti ya kuja hapa tuambie beef inaanzia wapi. Juu mimi sijui. Mimi siku mimi naamka napata online Facebook kwanza. Nimementioniwaje na matusi ati vile nimekonda. Kwanza nasikia nasema mimi natembezanga bonde.
Oh, by the way, talking of it.
Hiyo kitu imenishikasirisha.
Bonde ni bonde in full ni nini mtu ajui?
Hey. Bondeni.
Bondeni.
Huko Mathare huko chini.
Amesema ile siku yenye utatoa moja ya Kilimani ndio atakutambua.
Sasa ni sawa. Sasa nasema ile natoa moja nakwambia kwanza yeye acha nikuambie na hii kenye inakuja. Sasa nipate pesa. Nakwambia nataka kumshukia na wivi nyingine ya 10,000. Kiatu ni heels ya 35. Dress ya jongo ine. Hapo ukifika nakutambua. Si waniambie hiyo maisha nyororo yenye watu wanaishi ni pesa ngapi kuishi? Tunainunua saa hii nataki kujua.
Okay, so I would have really loved to continue, but this is just the beginning of it. And I think kuna maswali kadhaa nilikuwa nazo for you. Kwa content yako ukifanya, I also saw ukiaddress ukisema ule Mrussia Eriva kukuja Eastlando, juu angekuja Eastlando ingekuwa ni mbaya sana.
Mimi ni swala no mrasha angekuja sana. Angepewa wasichana wote wa East.
Look at this camera. Talk to Risiti.
Walai.
Talk to Risiti.
East na tupendi walami sijakataa, si ndio? Lakini ina depend pia hiyo background yenye amekuja hiyo area. Acha nikuambie, sasa hii ni example, si ndio? Kaseme huyo mlami ende Mathare hapo Madoya. Amekuja, ameongelesha hivi msichana. Hoja msichana atasema aje? Ndio bahati yangu imekuja.
Ndio hiyo.
Kevo leo namuacha, leo simtaki. Sasa nianguke na huyu. Utaona hivi uradi na angepewa wasichana wote huko hivi. Lakini mimi naye angenipea.
Nitatafuta. Umesafisha. So I will call you again. I will call you again. Nataka pia tuongelele history ya East West. There's been that East West girls thing. But nitakuwa kwanza lazima ni kueshua tunaweza pata demu wa West na tuone kama tunaweza have the conversation between an East and a West girl. How would you see it?
Naweza request Demu wa West mwenye akuje ni Montes. Montes sana sana. Montes kuja.
Montes. Nitafute Montes.
Tafuta Montes.
Tujue East ama West.
Bas, tujue nani ndio mdeadly.
Girl ni nani mdeadly?
Bas, tafuta Montes. Montes sana sana wewe ukam.
Anyway, as we finish, today's interview was about clarity on what is really happening between you and Risiti. Girl Not Nice. Talk to Risiti on that camera.
Risiti, acha mimi nikuambie, mimi si eti najitetea ama watu waseme ati mimi ni mnyonge, sijui nini. Mimi nikaeleza kuambia, wewe nitafute. Uache ku create tension huko online. Mimi sina mambo, jota mimi sikuwa na tension ya kupigana. Jukaa si wewe kuanza kurusha, hadi wewe ndio ulianza kurusha, sasa mwenyewe unajua. Lakini pia wewe pia ukapatana na zako. Wewe mwenyewe, we tutafutane, tuke hapa hivi tuongee, tujue the main problem ni nini ya kuleta hii beef ifike hadi hapa penye imefika. Juu mimi acha nikwambie for real, mimi na sipendi vita, mimi napenda peace. Juu kidesign tukikuja hivi bado mimi ni feminist. Acha nikuambie, kwanza mimi nilijichomeaje sana. Hakuna kitu moja niliona kama online nilichoma. Juu hadi nimeona shughuli zangu zingine nimefunga juu ya hiyo mambo ya online. Kama hii wiki ningefai kwa sasa nimeenda hadi job mahali tu ya feminist. Kutetea watu, naambiwa unatetea watu na ndio unatandika watu.
Unatandika mwenzako.
Wala hadi ukienda hapo hivyo TikTok hapo hivyo kwa nini yangu, utaona nimeweka hapo feminist. IG pia hadi FB.
No, you're on the struggle to fight for the girl child.
Yeah.
And I'm loving this. So what we'll do is Risiti out there, let's see how we can have a sit down between me, you and Risiti.
Yes.
We resolve this thing. Ikishindikana, mimi sasa nyi mtajua vile mtafanya, but keenly umeniambia you are a content creator.
Yes.
And mimi kama KasaBoss and the family out here, tungependa sana tukushikilie YouTube channel yako. We start seeing how you're gonna work on it. Lenskid has your number. He's my director on Street Vybez TV and KasaBoss TV. Lenskid, I'm talking to you hapa hata kama uko juu ya kamera. Let's see how we can help her brand her YouTube channel for the next 4, 5, 6 episodes zake. Akisha, na hapa sisi tunakufunza, huo ukishika rada unaendelea. Because YouTube channel is also a platform that I can see you're very vocal, you can talk. And this is a place pia unaweza grow. Also Risiti, and the two of you, you can always come up with that drama. Drama si mbaya. I always welcome drama. And then we can always go to your YouTube channels and find this drama.
Yes.
Umenipata? So we can see how we can harness all this love that you have on TikTok, on IG, on Facebook, and bring it to a place where you can monetize it and ikutengeneze ganji. Na pia utengeneze brand yako kama Feminist. Mi naogopa feminist sana juu naona kama watakuwa wanatandikana na mimi kila saa wakinipanga what to do, what not to do, but nadhani wewe ni feminist mpoa because hujaniingililia hata.
Yes. Feminist sisi tunakuanga human rights defender. Sisi tuna support mtu yote hata akuwe mbaya, bora asikuwe na makosa.
Okay.
Hiyo tu. Na bado mimi sifai kupatikana kwa makosa.
Na sasa pia ufe upatikane kwa makosa.
Hata ningekuwa nimekula maharagwe, lakini vile watu tu wananipenda.
Okay.
Bado mimi ni yoga constructor,
Yoga instructor.
instructor. Hiyo ndio kitu inaniconfuse.
Okay. Oh, you do yoga?
Na bado lakini sasa unaona mimi opportunity ni uko nazo, lakini shida ni mtu wa kusupport, mtu wa kunisupport.
Ah. Kusupport ni nini when you talk of support? Because mimi natandikana na vijana wangu because support begins from you.
Kama acha nikwambie.
Let me give you a story. Do you know I started Street Vybez TV? This is Street Vybez TV till 100K subs. Hiyo simu. Lenskid, simu gani imenifikisha 100K? Hii. So, okay, nowadays niko na another phone, ikuharibika iliharibika, but this one ndio imenitengenezea. So you start with this. And because najua pia mimi natakanga kuwa na studio, okay? I want to have a studio, I want to have a place where people like you tunawatengeneza. But it start here. Leo tumepatana na wewe. We have started something. Sasa ni lazima, what I'm trying kukuambia ni hata huyo best yako mwenye anaweza shoot, you are a barista. Do we see that on your IG, on your TikTok? We don't see it. You are a feminist, right? Have you come up with a plan on how you're going to be running your activities as a feminist? Hizo ni vitu sasa now, thanks to God, we are bringing structures that zitawasaidia. Hii mambo tunatoka tu East, tunaenda kufanya interviews juu wapi, unarudi mtaa, bado uko the same person. We don't want that. Mimi hata kwa hii YouTube channel yangu naweza kufukuza, bora uko kwa YouTube channel yako yenye unafanya vitu. Na wewe ukigrow kwa YouTube channel yako, na pia utanipatia hata show sasa deadly.
Ukweli.
Tukihave interview, you have a lot of people who know you. That conjunction tukikuja pamoja inakuwa ni the best. So mimi na leo umepata na KasaBoss mara ya kwanza. You're the first female I'm sitting having a sit down with from the East. So kismat kwa today's show, but by the end of the day nataka kuona hizo vitu sasa tunaanza kuziactualize. Mkubwa, umesikia hizo vitu zenye amesema. So let's think of contents that we can have for her. Let's see how we can also brand her TikTok, IG and Facebook page, and let's see how anaweza jimarket huko ajitengeneze brand. Sasa because you have to sit down, ni kitu yote uplan. Then hiyo kamera kadogo uko nayo, hiyo simu uko nayo. Juu sitaki tukuanzie na vitu kubwa, tunataka uanzie na ile kitu wewe unaweza access.
Ndo ni maintain.
Kama KasaBoss hayuko, ndio maintain. Then God willing upande. Mimi nimebuy camera after 4 years. Hii hata vijana watoke mbao, hii inaishikilia hivi akinipiga madaga.
Pesa.
Hii inaishikilia hivi kwanza wanifinyie, finyie, finyie, finyie.
Sasa mimi hii yangu ndo hata siwezi taka mchezo. Unaona hii?
Sasa hii ndio utaanza kutumia hiyo content yako.
Haina hata Sawa.
Lenski ataanza na hii. Sasa so we'll see how we'll do it. Me and my team, we have Street Vybez Talent and Media Hub is coming. It's going to guide people like you. Sasa nimefurahia sana kukumeet sana, nimefurahia sana ku have this interview. Natafuta Risiti. You know how we can get Risiti?
Yes.
So make sure tutaongea hapo, utanipanga vile tutampata, alafu we'll come down, sit down, alafu to come up with an amazing thing because I can hear you have a deep history, so you guys are friends. Na mlianza kitambo.
Yes.
We have akina yo mama, we have Smile.
Kwanza nakwanga nimetambua wasichana wa East.
You guys, au mkikuja pamoja, nataka mtengeneze wave bebe hii side. Mko nyinyi ndio mna set pace na trend.
Ukweli. Si ndio? Wamama wa East.
It was nice meeting you, girl not nice.
Nice to meet you too.
Nimeshukuru sana. Guys, I can confirm as KasaBoss, whatever she says, she is who she is. She is beautiful, American height, and she is one of the best from the East. East. I go as KasaBoss. Street Vybez TV is the other channel that we do freestyles and rap battles, but at KasaBoss TV, we begin conversations that will shape the future of Eastlands. Na nikikwambia ni mana boss, mana leader, ini kwa vijana wanani watch. Anza kunipenda, najua mpendangi nikiongea, but sasa nitakuwa na bonga because tusipozibonga, nani atazibonga? Nawapenda sana, kindly subscribe and we are out.